Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya neema yake iliyo nyingi. Kwa hivyo karibuni sana katika nyumba ya Bwana na walio katika mitandao ya kijamii ili tukabarikiwe na neno la Bwana pamoja. Leo naenda kuongea kuhusu kutambulika. Lazima Mkristo uwe unatambulika katika ufalme wa Mungu na katika ufalme wa giza. Maana kutambulika ni kujulikana wewe ni nani. Kutambulika ni kujua kazi ambayo unaifanya. Kwa mfano, tunapochagua mbunge tunajua kazi yake ni ya kuwakilisha. Kwa hivyo mwingine akija hapa ajiite mbunge na hayatambuliwa, lazima atakuwa na nguvu kwa sababu ana uwezo huo. Kwa hivyo wakati tunapotambulika, tunatambulika kwa sababu ya kumpokea Kristo. Tunatambulika kwa ufalme wa Mungu kwa sababu ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi na mkombozi wa maisha yetu. Kwa hivyo tunataka kuangalia vijana waliotumia jina la Yesu lakini wakawa hawakuwa wametambulika katika ufalme wa Mungu, na hata katika ufalme wa giza hawakuwa wanatambulika. Kwa hivyo acha nishukuru kwa ajili ya neno na tutaendelea. Baba wa mbinguni, nakushukuru asubuhi ya leo na ninakuinua, ninasema ni asante. Wakati Baba tunapoenda kusikia neno lako, ninaomba Roho wako akatusaidie, akanene na yeye anayesikia na aliyo katika nyumba hii. Mungu wa amani, Mungu wa amani, ukutubariki na neema na rehema yako ikaweze kuwa juu yetu. Roho wako ambaye ni msaidizi akanisaidie. Nitakushukuru na kuliinua jina lako. Siwezi pasipo neema yako. Bosa, ninaomba unisaidie, nami nitakushukuru na kulitukuza jina lako, na nikupitia jina la Yesu Kristo naomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Katika kitabu ya Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wake wa 13. Matendo ya Mitume 19.
Basi baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga huko na huko wakitoa pepo wachafu
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga huko wakitoa pepo wachafu
wakajaribu kutumia jina la Bwana Yesu juu ya wale wenye pepo,
wakajaribu kutumia, yaani sio kusema walikuwa wanatumia jina la Yesu kwa sababu linapaswa kutumiwa, walikuwa wanajaribu kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na idhini ya kutumia, walikuwa wanajaribu. Ni kama majaribio walikuwa wanafanyia jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo na kuamuru utoke.
Kwa jina la Yesu anayeamuriwa na Paulo na kuamrisha utoke.
Palikuwa na wana saba wa mtu mmoja Myahudi jina lake Skewa.
Walikuwa na wana saba ambaye alikuwa nani? Myahudi.
Jina lake Skewa.
Jina lake Skewa.
Alikuwa kiongozi wa makuhani ambao walikuwa wanafanya hivyo.
Alikuwa ni kiongozi wa makuhani ambaye walikuwa wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto saba walikuwa ni watoto wa mkuu wa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watoto walifanya mistake gani?
Lakini pepo mchafu akawajibu, Yesu namjua na Paulo pia namjua, lakini nyinyi ni nani?
Watoto walipokuwa wakifanya, wakachukua mtu mmoja wakamuingiza ndani ya nyumba, wakasema huyu kwa sababu Paulo anafanya miujiza, tunataka tumfungie hata na sisi tumfanyie ukombozi ama deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipomfungia watoto saba, wakamfungia kwa nyumba.
Wakamwambia kwa jina la Yesu ambaye anaabudiwa na Paulo, tunakuamrisha umtoke mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile wamefanya. Wakamwambia kwa jina la Yesu anayeabudiwa na Paulo, tunakuamrisha utoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakaingiza jina la Paulo hapo, wakashindwa kwenda direct kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya Yesu. Wakasema kwa Mungu, kwa Yesu Kristo anayeabudiwa na Paulo. Unasikia hapo kuna era. Tunakuamrisha utoke. Mapepo yakauliza nini? Yakawaambia Yesu Kristo tunamjua, Paulo tunamtambua, lakini nyinyi ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakawauliza, nyinyi ni kina nani katika ufalme huu? Maana maandiko yanatuambia watu waliompokea Yesu aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hawa hawakuwa wamempokea Yesu Kristo awafanye kuwa wana wa Mungu ili wawe na uwezo wa kutumia jina la Yesu. Kwa hiyo wakapitia kwa Yesu, kwa Paulo, wakasema hiyo pepo itoke. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo naye yakawajua hawa hawana uwezo wa kutuamrisha, maana wao kubali Yesu katika maisha yao. Wakawaambia Yesu Kristo tunamjua, Paulo tunamfahamu, nyinyi ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni kina nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanatuambia vizuri, akawaambia Yesu Kristo tunamjua, Paulo tumfahamu, nyinyi ni kina nani? Kwa hivyo wakawarukia. Ongeza sauti.
Akawashambulia vikali, akawashinda nguvu wote.
Akawashambulia vikali, akawashinda nguvu wote. Na ujue ni watu 7, lakini mtu mmoja akawashambulia, akawapiga, akawashinda nguvu wote.
Wakatoka ndani ya ile nyumba wakikimbia wakiwa uchi na wenye majeraha.
Wakakimbia, wakatoka katika nyumba ile wakiwa uchi na wenye majeraha. Kumaanisha nini? Walichapwa, wakachapwa, wakatoka wakiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile walishambuliwa, walitoka wakiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Hawakutumia jina la Yesu Kristo jinsi inavyopaswa. Hawakuwa wameokoka. Kwa hivyo ni hatari kufanyia mtu deliverance ama ukombozi na wewe mwenyewe haujamkubali Yesu. Kwa nguvu zetu hatuwezi tukafanyia mtu ukombozi, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunaamurisha mapepo na wanatii na wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vijana walijaribu kutaja jina kwa Musa, jina ambayo haujapokea Kristo. Kwa hivyo mapepo yalipowarukia yakawachapa, yakawararulia nguo, wakatoka wakiwa uchi. Ni kwa sababu gani? Hawakuwa wamekubali Yesu, kwa hivyo wakaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakimbia wakiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mtu anapotumia jina la Yesu, lazima kwanza awe ameokoka. Lazima kwanza awe amemkubali Yesu. Lazima kwanza ajue Yesu ametupa nguvu na mamlaka ya kufunga na kufungulisha. Kwa hivyo utaweza kufungulisha namna gani na wewe haujampokea Yesu? Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima uwe umeokoka ili utumie jina la Yesu. Kwa hivyo hawa vijana walijaribu tu kwa kimusaa, mapepo naye akawaambia nyinyi ni kina nani? Kwa hivyo yakawachapa, maana walifungia kwa nyumba.
Yakawachapa, huyo jamaa akawachapa, wakatoka kwa nyumba wakiwa uchi, hawana nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo mtu alikuwa na mapepo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akiwa na mapepo anaweza kuchapa watu kadhaa, kwa sababu sio uwezo wake, anatumiwa na yale mapepo yako ndani yake. Soma mstari huu mwingine.
Habari ikajulikana kwa Wayahudi wote
Habari ikajulikana kwa Wayahudi wote
na Wayunani waliokaa Efeso.
na Wayunani waliokaa Efeso.
Hofu ikawajaa wote, nalo jina la Bwana Yesu likaheshimiwa sana.
Hofu ikawajaa wote na jina la Bwana likaheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapotumia jina la Yesu, jina la Yesu litaheshimiwa kwa sababu liko na nguvu na liko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuacha mapepo wanene, maana walikuwa wanamtambua. Na hata wewe leo usikubali mapepo wanene kwenu katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Marko 1 mstari wake wa 34, Mark chapter 1 verse 34.
Yesu akawaponya watu wengi waliokuwa na magonjwa ya aina mbalimbali.
Yesu akawaponya wote waliokuwa na magonjwa ya aina mbalimbali.
Akawatoa pepo wachafu wengi,
Akawatoa pepo wachafu wengi.
lakini hakuwaacha hao pepo wachafu waseme, kwa sababu walimjua yeye ni nani.
Hakuwaacha hao mapepo wanene kwa sababu walikuwa wanamjua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambulike, lazima ujulikane wewe ni mwana wa Mungu, wewe umeokolewa na damu ya Yesu. Usikubali mapepo ya nene mahali unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitupatia mamlaka, Yesu alitupatia na nguvu. Kwa hivyo usikubali mapepo wanene. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mapepo wanene, usikubali maroho machafu ya nene, kataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitumia jina la Yesu, lakini usikatae ukiwa wewe ni mtu tu, utachapwa kichapo cha umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali, ukiwa umekubali Yesu Kristo unanyamasisha mapepo. Maandiko anasema maana walikuwa wanamjua yeye ni nani. Mapepo yanaweza yakakutambua wewe ukiwa na damu ya Yesu, lakini mtu tu hayawezi yakamtambua, yatamrarua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Luka 4 mstari wake wa 41. Luka 4. Na tunaomba msamaha kwa sababu ya hitilafu ya kimitambo, stima zimeleta maneno, lakini kwa yote Yesu atazidi kutukuzwa. Luka 4:41.
Pepo wachafu pia wakawatoka watu wengi.
Pepo wachafu wakawatoka watu wengi.
Nao walipokuwa wakitoka wakapiga kelele wakisema,
Wao walipokuwa wakitoka, mapepo wakapiga kelele wakasema,
"Wewe ni mwana wa Mungu."
wewe ni mwana wa Mungu.
Lakini Yesu akawakemea na kuwazuia wasiseme,
Yesu akawakemea na akawazuia wasiseme,
kwa maana walimjua kuwa yeye ni Kristo.
maana walikuwa wanamjua yeye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukajulikane wewe ni mwana wa Mungu, ukajulikane umeokolewa na damu ya Yesu, ambaye Yesu Kristo aliwazuia mapepo wasinene. Hata wewe ukitumia hiyo jina la Yesu Kristo, mapepo utayanyamasisha, utanyamasisha magonjwa, utanyamasisha matatizo ya kila namna. Kwa sababu gani? Ya damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyo hai. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, kwanza ni lazima utubu na ukubali Bwana Yesu. Kitu ya pili ni lazima ukubali kutumika kwa kunena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utumie hayo mamlaka ambayo tumepatiwa na Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni kote ulimwenguni, nimewapa uwezo wa kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakacho wadhuru. Kwa hivyo tumepatiwa mamlaka ya kukanyanga nguvu za giza, tumepatiwa mamlaka ya kukaribu ufalme wa shetani. Kwa hivyo tutumie hayo mamlaka, tutumie hiyo nguvu, naye Bwana atadhihirika na ataonekana katika jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, wewe kama ni mgonjwa, unapokubali Yesu tunanyamasisha mapepo. Unapokubali Yesu, kila nguvu za giza tunazinyamasisha. Haleluya!
Amen.
Naye Bwana majeshi atapokea sifa akiwa mbinguni. Kitu ya kwanza kupokea Yesu. Tunaenda kuomba na urudie ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi na makosa, naomba ukanisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu za uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka leo Yesu unisaidie. Kutoka leo Yesu unifundishe, nami nitakushukuru na nitakuinua. Na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Kwa hivyo umeokoka saa hii, umefanyika kuwa mwana wa Mungu na uko na uwezo wa kutumia jina la Yesu. Kwa hivyo ni jukumu lako katumie jina la Yesu, mwana wa Mungu aliyo hai. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, wewe uko na matatizo, wewe kuna kitu kinakusumbua, wewe mapepo yanakusumbua, tunaenda kuyanyamasisha katika jina la Yesu. Kwa hivyo funga macho yako, uinue mikono yako na nikaweza kukuombea, naye Bwana majeshi ataweza kupokea sifa akiwa mbinguni. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, liko na uhai na liko na nguvu. Bwana, ninakuomba ukalibariki, likafanya kazi kwa watoto wako walio nyumba hii na wanayesikia katika mitandao ya kijamii. Kila pepo, kila nguvu za giza ambacho wachawi na waganga wameinua ili kukandamiza watu wa Mungu, ninanyamasisha kila mapepo ya magonjwa, ninanyamasisha kila mapepo wa kila namna wanayetesa watu wa Mungu. Yote ninayakemea, yote ninayaamurisha yakawaachilie magonjwa, achilia watu wa Mungu, magoma, matatizo ya kila namna mukawaachilie katika jina la Yesu. Hamutayanena katika maisha ya mtu huyu ambaye anaamini Yesu anaweza. Hautaweza kunena kwa huyu mtu aliyo mgonjwa na anaamini Yesu anakomboa. Ninatangaza huo ukombozi katika jina la Yesu. Ninatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Wewe mapepo hautanena kufarakanisha familia. Wewe mapepo hautanena kukandamiza maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Ninatangaza kuwekwa huru kwako, ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kuinuliwa na Jehova. Bwana akakubariki, Bwana akakulinde, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunatangaza uponyaji na tunatangaza kuwekwa huru na kuwekwa huru kweli kweli, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Mungu amani awabariki, Mungu amani awatende mema. Ndeni mkamtumikia Mungu naye Bwana atawabariki. Kwa hivyo tunaanzia ibada saa 4 karibuni na tutakuwa live saa 6:30. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Karibuni tukabarikiwa na neno la Bwana. Shalom, shalom.